Bana, moja kati ya kitu ambacho kina trend kinoma noma ni ile issue ya mtu mzima Harmonize akiwa na msanii wake Ibrahim na Mpunga kuweza kumpokea mtu mzima Akon na kuweza kumpeleka moja kwa moja katika maeneo ya Tabata. As we all know kwamba Afro East Carnival inafanyika siku ya tarehe 4 na tarehe 5 March 2021 maeneo ya Tabata shule. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Akon ni moja kati ya icon mmoja wa muziki wa Afrika, ni moja kati ya watu ambao wame originate Senegal. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa majina ambayo alipewa na wazazi, mtu mzima Akon ndiye msanii wa Afrika ambaye ameoriginate Afrika ambaye anaongoza kwa kuwa na majina mengi. Yaani anaitwa Aliaune Damala Badara Akon Thiam. Kwa hiyo ni jina 1, 2, 3, 4, 5. Ana majina matano. Anafahamika kama Aliaune Damala Badara Akon Thiam. Aliaune Damara Badara Akon Thiam, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 6 Aprili mwaka 1973 huku akiwa ana damu ya Senegal pamoja na Amerika. Amezaliwa eneo ambalo linafahamika kama St. Louis, Missouri huko USA. In case you don't know, eneo ambalo linafahamika kama St. Louis, Missouri ambako amezaliwa Akon lina takriban square meter 65.99 na lina takriban watu kwa kutokana na sensa ambayo imefanyika mwaka 2020 lina takriban watu 301,578. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba Akon amesoma shule ambayo inafahamika kama William L. Dixon High School na shule hiyo ilianzishwa mwaka 1906. Kikubwa pia alibahatika kwenda katika chuo ambacho kinafahamika kama Clark Atlanta University, moja kati ya chuo ambacho kimeanzishwa Septemba 19 mwaka 1865 mpaka this time around kina takriban miaka 156, lakini hakufanikiwa kupata degree katika chuo hicho kutokana na sababu za kimuziki. Akon hakubahatika kuendelea na masomo. Baba yake anafahamika kama Mor Dogo Thiam, ni moja kati ya wapiga ngoma wa zamani wa kihistoria huko Senegal. Baba yake Akon alizaliwa Mei 22 mwaka 1971, lakini pia naye ni mtu maarufu kutokana na upigaji ngoma, ni best drummer wa ngoma za kitamaduni kule nchini Senegal. Ndiye baba yake na Akon. Akon amebahatika kupata mafanikio makubwa akiwa chini ya lebo yake inayofahamika kama Iconic Music, lakini amewahi kufanya kazi na Universal Motown na lebo nyingi, huku akiwa anafanya muziki wa R&B, dance pamoja na hip hop. Amewahi kupata tuzo nyingi sana mtu mzima Akon, mpaka this time around tunavyoongea kabati lake limejaa takriban tuzo 36, huku akiwa amewahi kuwa ameshirikishwa mara 95. Ebana, Akon amewahi kuchukua tuzo ya American Music Award tuzo moja na amewahi kushirikishwa mara tatu. World Music Award anazo tuzo 5 huku akiwa amewahi kushirikishwa mara 8. Tuzo za BET ana tuzo lakini amewahi kushirikishwa mara 3. BET Hip Hop Award anayo tuzo moja na amewahi kushirikishwa mara 2. Billboard Award anayo tuzo moja na amewahi kushirikishwa mara 3. Filmfare Award hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 1. Grammy Award hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 5. Mobo Award hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 4. MTV Europe Music Award hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 3. MTV Video Music Award hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 5. Channel O Music Video Award anayo tuzo moja na amewahi kushirikishwa mara 1. Teen Choice Music Award anayo tuzo moja na amewahi kushirikishwa mara 4. Lakini tuzo za Vibe anazo, hana tuzo na amewahi kushirikishwa mara 2, huku akiwa amewahi kushinda tuzo 36 na kuwa nominated mara 95. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo Akon ni mmoja kati ya wasanii ambao wameoriginate Afrika ambao wana mafanikio makubwa mpaka this time around na ameweza kutake over katika muziki. Albamu yake ya kwanza mtu mzima Akon ilifahamika kama Trouble ambayo aliachia mwaka 2004, na hii alirelease ilikuwa ni Juni 29 mwaka 2004, huku ikiwa ina urefu wa dakika 42.28, na ngoma nyingi kama Locked Up ambayo alirelease Aprili 13, 2004 ilikuwa poa. Ngoma kama Ghetto ambayo alirelease Disemba 21 mwaka 2004 ilikuwa poa kabisa. Ngoma kama Lonely ambayo alirelease Februari 22 mwaka 2005 ilikuwa poa. Lakini ngoma kama Bell Dancer au wengine wakifahamu kama Bananza ni moja kati ya ngoma ambayo alizirelease Juni 21 Mwaka 2005 ilikuwa poa. Pot of Gold alirelease Novemba 15 mwaka 2005 pia ilikuwa poa, na ngoma I mean albamu hiyo ya kwanza ya mtu mzima Akon ambayo ilifahamika kama Trouble iliweza kuingia kwenye chart tofauti tofauti, lakini pia ilikuwa na ngoma nyingi nyingi, ngoma kama Locked Up Remix, ngoma kama 8L to LA to NYC, ngoma nyingi nyingi, When the Time Right, ngoma kama Show Up, zilikuwepo nyingi ngoma ambazo ziliweza kufanya poa katika debut album ya kwanza ya mtu mzima Akon Thiam. Lakini pia kikubwa inabidi ufahamu kabisa kwamba I mean album ambayo ilifahamika kama Convicted ndio album ya pili ya mtu mzima Akon ambayo alirelease Novemba 14 mwaka 2006 huku ikiwa na urefu wa dakika kama 48.05, na ngoma kama Smack That, ngoma kama Wanna Love You, ngoma kama Don't Matter, ngoma kama Release, ngoma kama January, I mean ngoma kama Don't Matter ambayo alirelease January 18, 2007, ngoma kama Mama Africa alirelease Mei 15 mwaka 2017, ngoma kama Soul Blame It On Me alirelease July 17, 2007, I Can't Wait ni moja kati ya ngoma ambazo zilizidi kufanya poa katika albamu hiyo ya mtu mzima Akon Thiam, au wengi wakipenda kumuita Aliaune Damala Badara Akon Thiam, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2006. Mwaka 2008 Akon akaona sio kesi wala sio dawa, akarelease album ambayo inafahamika kama Freedom, moja kati ya album ambayo alirelease Desemba 2 mwaka 2008, huku ikiwa ina takribani urefu wa dakika 48.5. Ngoma kama Line Now Nana aliachia Septemba 23, 2008 ilikuwemo. I'm So Paid alirelease Oktoba 4 mwaka 2008 ilikuwemo. Beautiful ya January 26, 2009 ilikuwemo. We Don't Care ilikuwa ni ngoma ambayo alirelease Julai 6 mwaka 2009. Hizo ni baadhi ya album ambazo ameshaziachia mtu mzima Akon Thiam. Kwa hiyo this time around ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kwamba huenda akaweza kuonekana katika maeneo ya Tabata shule, although hatuko confirmed au hatujapata real information kutoka kwa Harmonize au uongozi wake kwamba Akon atakuwepo, lakini kunazo picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Akon akiwa pamoja na Harmonize pamoja na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye amezaliwa mwaka 1998. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo nategemea kunidropishia kwenye comment section. Just nidropishie mwishoni mwa video hii nitaweza kukujibu. I got no more words, but what I can say, I do say, people from Bongo Tanzania 255, you have been showing love, we do appreciate that love. Lakini wananchi kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya pia tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya. Wananchi kutokea Rwanda, Burundi, lakini Uganda 256 tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya. Kinafaa tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our work na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata. There are no more words, but what I can say, I do say thank you. Ni kwamba I'm signing out. Boom shakalaka.